Sasa wewe unaanza leo kupinga Sifuna. Wewe ni nani? We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party.
Governor Nyong'o, Governor Orengo, and Senator Sifuna must stop blackmailing the president. We shall not allow him an inch.
For your information, unajua Orengo anakunywaga chang'aa kuanzia asubuhi mpaka jioni. You know?
Sio mtu wa kuaminika.
No, si mimi nakwambia ukweli, siuende usiufuate. Anakunywaga, anatembea na thermos.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Wanachama wa ODM wamechoshwa na broad based government. Kuanzia sasa hivi kuendelea mbele, chochote kinaweza kutokea na William Samoei Ruto anastahili kujitayarisha kwa matokeo yoyote ambayo yatatoka kwenye upande wa ODM. Viongozi kama Edwin Sifuna, James Orengo pamoja na Gavana Anyang' Nyong'o sasa hivi wanamshinikiza Raila Amolo Odinga ajiondoe kwenye hii broad based government, kwa sababu hii broad based government imeanza kuleta madhara na tofauti ndani ya chama cha ODM. Na baada ya ODM kukubali kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, chama cha UDA ama wanachama wa UDA wanaona sasa wanaweza kutoa maamuzi ama kucontrol hii ODM, na ni jambo ambalo watazamaji wangu wanachama wa ODM wamekataa kabisa. Kuna wabunge na maseneta kutoka kwenye upande wa UDA sasa hivi wameanza kuingilia hizi tofauti ambazo zinashuhudiwa sasa hivi ndani ya chama cha ODM. Wengine wanasema ya kwamba Anyang' Nyong'o, Edwin Sifuna pamoja na Orengo wameanza kumsabotage Raila Amolo Odinga kwa kufanya kazi na William Samoei Ruto. Na sasa hivi watazamaji wangu, wanachama wengi wa ODM wanaendelea kumwomba Raila Amolo Odinga jiondoe kwenye hii broad based government kabla ya mwaka wa 2027. Kuna hizi habari ambazo zimechapishwa kwenye gazeti la Taifa Leo, habari ambazo zinaelezea mipango ambayo inaendelea kupangwa pale kwenye upande wa chama cha ODM ili wao wajiondoe kwenye hii broad based government kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na pia kuna habari ya kwamba Raila Amolo Odinga bado anataka kujaribu kwa mara nyingine kugombania kiti cha urais cha mwaka wa 2027. Kinara wa ODM Raila Odinga anakumbwa na shinikizo kali kutoka ngome yake ya Nyanza avunje ndoa ya kisiasa na Rais William Samoei Ruto kunusuru sifa yake kama mwana mageuzi. Kauli za gavana wa Siaya James Orengo na mwenzake wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o kuhusu utawala wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza zimeongeza shinikizo za kumtaka Odinga ajiondoe serikalini. Sasa hivi wale viongozi wakubwa pale ndani ya ODM, watazamaji wangu, ndio wanamsukuma huyu Raila Amolo Odinga ajiondoe kutoka kwa broad based government. Baada ya kutengenezwa kwa broad based government, inaonekana bado hakuna tofauti yoyote ambayo imeletwa kwa wananchi, kwa sababu hao wanachama wa ODM wanasimama na ground, wanasimama na wananchi wafanyiwe maendeleo, wanasimama na wananchi watendewe haki. Kujiunga na broad based government pengine kwa William Samoei Ruto ilikuwa ni njia moja ya kuwanyamazisha hawa wanachama wa ODM wasiendelee kutetea wananchi na wasiendelee kusimama na ground, lakini juhudi zake zimegonga mwamba. Hali ni ile ile, lazima viongozi wa ODM waendelee kutetea wananchi na kusimama na haki za mwananchi wa kawaida. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Seneta Cherargei akizungumzia kuhusiana na hii migogoro ambayo inashuhudiwa sasa hivi ndani ya chama cha ODM. Lakini kwanza watazamaji, nawaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The statement, because I seen the statement by Professor Nyong'o is very unfortunate because he's personalizing issues of devolution. When you talk about he's accusing the president of being a threat, it is neither here nor there. We know the people who are a threat to devolution are members of National Assembly because they have sabotaged the passage of the bill for almost 2 times, even yesterday. And the president does not vote in parliament.
In fact, the president just gave his own opinion since there is a stalemate on road maintenance levy fund. But the position of the Senate has been very clear that road maintenance levy fund should be given to counties. So even if governors have a problem, and City, you are aware of this, and all of us here, is that there is the summit, there is the IBEC. So if the governors wanted to contest the position of the president, there is a better avenue of addressing through IBEC, where the deputy president chairs, or even the summit of the devolution where they can address. So I found it curious that the governor, my neighbor, Kisumu County is, we neighbor with city, is a stone throw away. He did very well. He could have argued without unnecessarily attacking the president or dragging the president into unnecessary drama.
You went a little bit further, didn't you, though, Senator? You went ahead and you said that...
That is where I'm going to.
Okay, and I want to ask that question.
So in fact, if they accuse the biggest and the second threat to devolution is governors themselves.
After the members of parliament.
Because after the members of parliament, because they have never accounted for through development and transparency to many billions and trillions that we send to counties.
Correct.
They I agree largely with, if an hippopotamus tells you the crocodile is unwell, there is nothing else to say, because most of my colleagues have alluded the good professor is playing cheap populist. And when I read that letter and the response and attacking the president, I found it, and even I tweeted about it, I found it does not have basis. It's more of populism, it's more pedestrian. And these are saboteurs of broad-based arrangement, him, Orengo, and Sifuna. And therefore, they have been trying in all means to sabotage the broad-based arrangement government, which has undermined the success, the stability. You can listen to the good senator of a number of serious projects that are ongoing in Nyanza region. Yet he's telling us that we are going back to Nyayo era, yet Nyanza for the first time has gotten very serious projects, number one. Number two, has gotten very senior appointments, including may his soul rest CDF Ogolla. We now have chairman of budget and finance coming from that region. We now have a CS of money, John Mbadi, pesa inalala kule Nyanza. So which president did it happen under Moi era? No. So what Professor Anyang Nyong'o is playing to the gallery. He must and should withdraw and apologize to the president. Because what is unfortunate, my brother Trevor, is that the professor can raise this issue at the summit in State House when they meet the president with the governors. He can raise at IBEC where deputy president sits there. So, and he has received 71 billion. I'm a neighbor to Kisumu County. There is no 71.3 billion in Kisumu. Even the roads I use around Papa Odit, Nyamasaria, all those places, even to your house, you cannot access your house, and those roads are being done by Professor Anyang Nyong'o. He has abdicated, relegated his duty. And that is why I'm of the position that these roads should be given to the national government, because even Governor Sang, he saw enough that he has run down even my own village road to access my house, which should be done by the county, cannot be done across. And you are my neighbor and you know that. The issue that we need to do is that Governor Nyong'o, Governor Orengo, and Senator Sifuna must stop blackmailing the president. We shall not allow him an inch. And I want to ask with respectfully His Excellency Prime Minister Raila Odinga, although I've seen people saying he wants to run for Pope, but we want to call them out for trying to attack Baba. We will not take it lightly also, that he must call out. He must call out Governor Nyong'o, Governor Orengo, and Senator Sifuna for this incessant and irritant blackmail and undermine the broad-based government. The broad-based government is one of the best, and I remember they used to accuse Professor Tom Ojienda because he came to government early, and they used to accuse him of giving out tea in State House. I'm surprised whenever they go to State House, it is Professor Tom Ojienda who shows them around the State House.
Na watazamaji, sasa hivi ni mshangao kwa William Samoei Ruto kuona mambo yanafanyika kinyume na matarajio yake. Alidhani ya kwamba kumleta Raila Amolo Odinga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza atakuwa amenyamazisha chama cha ODM na wanachama wake watakubali kufanya kazi na yeye. Lakini sasa hivi kuna viongozi ambao hawamuogopi William Samoei Ruto, wanamwambia hadharani, hata akiwa amekaa hapo mbele, wanamwambia komesha ufisadi, komesha abductions, komesha mauaji. Na hayo ndio mambo ambayo wananchi wanataka Hii serikali iweze kufanya. Kuna wanachama wa ODM ambao wamekataa kumsifu William Samoei Ruto na kufanya kazi na yeye, hata kama Raila Amolo Odinga yuko pale ndani, lakini kuingia pale haimaanishi kwamba sasa yale mashida na mateso, manyanyaso ambayo wananchi walikuwa wanapitia yameweza kukomeshwa. Hii broad based government ni ya viongozi tu wachache ambao wanafaidika, lakini mwananchi wa kawaida ako pale ground anaendelea kufinyiliwa, hana mtetezi, na ni jambo ambalo sasa hawa viongozi wa ODM wamekuja kusimama na ukweli na vile ambavyo hali ilivyo pale ground. Na ndio unaona sasa hivi wanachama wa ODM wasipokuwa makini, hawa viongozi wa UDA ama kutoka kwenye serikali ya Kenya Kwanza watakuwa na nguvu kwenye upande wa ODM, watakuwa wanatoa maamuzi. Ni hivi majuzi tu William Samoei Ruto alisema ya kwamba atamchukulia hatua za kumpea nidhamu Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna kwa kuikashifu serikali yake. Sasa anamchukulia disciplinary action kama nani? Yeye sio mwanachama pale, yeye hana nafasi yoyote. Na kwa hivyo hii broad based government inaonekana ikiendelea hivi, chama cha ODM kitakuwa hakina nguvu na sasa kitakuwa kinakontroliwa na huyu William Samoei Ruto. Raila mwenyewe amenyamaza, hana sauti, ilhali kuna vita kubwa ambavyo vinaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM. Na hivi vita vikiendelea, watazamaji wangu, huenda ODM ikasambaratika, na kwa miaka mingi ambayo imetengenezwa hii ODM sasa itamalizwa na siku moja kabla ya mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji, na wakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.